Unanunua hiki kinaharibika, unanunua baskeli inaharibika, unanunua gari inakufa, na hivi. Mikosi, mikosi, mikosi. Umefungwa. Umefungwa. Kuna wengine wakiingia hata kwenye ndoa, anaweza kuwa anaolewa na mwanaume ambaye ana utajiri na kila mali. Baada ya muda yule mwanaume anabaki makapi matupu, maskini wa kufa. Kwa sababu huyo mwanamke pia amebeba gari la majeneza la vifungo. Kuna wanaume pia wanaenda wanaoa wanawake ambao wana uwezo wa kiuchumi, lakini baada ya muda wanafilisika wote na wanakufa na kimaskini. Maanake wamefungwa. Iko katika kila koo, iko katika kila kabila, iko katika kila jamaa. Kule India mpaka kuna makabila yanaitwa Antache, usiwaguse. Yaani akikupitia akakugusa bega lake au mwili wake hivi kwenye nguo tu, tayari ushakuwa maskini. Sasa kwa bahati mbaya, kama ni binti au ni kijana, mmekutana tena kwenye tendo la mwili, ndio maisha kabisa nyinyi. Kila biashara, kila shughuli unayofanya haifanikiwi. Kila mji unaohamia haufanikiwi. Kila mji unaoenda, nenda Marekani, nenda Ulaya, nenda Afrika, tafuta huko na kule kufanya biashara, haiendi. Yaani wewe unatembea na kama kobe alivyotembea na jumba lake, yaani unatembea na jumba lako la mikosi na baba lako. Isaya hapa anatuambia malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Yaani mbele ya wale watu wanakuja raia wa Marekani, wanatangulia rais wa Marekani, wakuu wa Marekani, wa Afrika, Ulaya, nchi zote. Yaani wanatangulia wanakwenda kwa fulani, kuna mahitaji yanapatikana pale. Wanakuletea wao wenyewe. Wapambane we, wanakuletea wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitumbua unauza tangu asubuhi mpaka jioni, hausogei, mpaka ukitoka huko unanukia vitumbua tu. Vikirudi unarudi navyo nyumbani, unaenda kula na wanao. Yaani leo vitumbua wameuza, yaani hata sijui vimekwendaje. Nimejaribu vitumbua, nimeweka na hiki imekata. Labda kesho nianze kutengeneza bagia. Tengeneza bagia utakula wewe na watoto wako. Nabadilisha tena kesho. Labda leo nibadilishe nikaanze kutengeneza nibadilishe kachori. Utatengeneza utawapelekea Wahindi wataki. Ukiona hivyo malango yako yamefungwa. Kuna nimeenda, nimesoma, nimechukua degree ya kwanza, degree ya pili, mpaka unaitwa profesa, profesa wa matatizo. Kipara kinatoka, profesa wa matatizo. Malango yako yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Lisa, yanakuwaje yamefungwa? Kaini na Abeli walikuwa mtu na mdogo wake. Abeli alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, malango yake hayakufungwa. Kaka mtu Kaini hakuwa mwaminifu mbele za Mungu, malango yake yalifungwa. Shida hapo iko kwa nani? Si amejifungia mwenyewe Kaini. Kwa hiyo kuna watu wako hapa wanaishi wamejifungia wenyewe malango ya baraka kutokana na aina ya maisha wanaoishi. Kwenye moyo wako inasemaje? Yesu ananiambia kuna kitu bado hawajakuelewa. Ukiona Mama Febo amekuja na gauni jipya na zuri, moyo wako unapasuka pa, au unamwambia hongera, vazi lako ni zuri, umeshona wapi? Umenunua wapi? Lakini sio ukimwona pa, gauni lako zuri, uko mweshi. Ningekuwa naweza kujifanya mchwa ningelila litoboe toboe liharibike. Ningejua kile kitu anachokalia nitaweka pale nani acid, akikaa akinyanyuka akienda nyumbani limeruka lote. Mtu mmoja alikuwa amekaa na mwenzake, watumishi tena wa Mungu, anamwambia leta kunyoshee nguo yako. Anachukua ile pasi ananyosha, mwenzake akaenda bafuni kuoga. Kumbe mwenzake ananyosha na funga maisha yako, funga maisha yako, haribu maisha yako, hautafanikiwa, usifanikiwe, endelea. Alafu anayetamka hivyo karibishwa hapo, sio kwake. Unamkaribisha mgeni nyumbani kwako, unakuta anakulaani kwenye nyumba yako. Yule mwenzake anarudi anakuta hey, anaona jamaa analaani. Nako, yani kama anavyonyosha hivi nanyosha yaharibike, yasonge.
Kila kitu chako kikafanikiwe, kisifanikiwe. Sasa bahati mbaya tap wakakutana uso kwa uso. Vipi? Yani Mungu anyoshe maisha yako yafanikiwe, yaende hivi. Mnafiki. Mimi bahati nzuri namshukuru wazazi wangu walilea mazingira karibu mbalimbali. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa naishi kijijini. Nakumbuka nikiwa shule ya msingi kati ya darasa la pili na la tatu. Nakumbuka vitu fulani miaka hiyo. Mimi hapa nakumbuka hata nikiwa na vitu vya nilivyofanya nikiwa na miaka miwili. Sasa sijui wengine wanaanzaga kukumbuka. Mimi miaka miwili nakumbuka. Kwa hiyo nacheki pale kuna mama mmoja alikuwa anafuga ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa alikuwa anatoa maziwa mengi sana. Ng'ombe wake wa kisasa. Sasa mwingine akakuta kata na kamuuliza, "Hey! Jamani, ng'ombe wako anatoa maziwa mengi. Hongera. Yesu." Akachukua naye maziwa akaondoka naye. Kuanzia aliposema ile Yesu, ile ng'ombe ya kutoa maziwa mpaka anakufa. Wewe usifikirie tamko la maana. Kalani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una hali hiyo, wewe ndio unajifungia zaidi baraka zako. Lakini yule mama ambaye aliambiwa mbuzi nani ng'ombe yake anazaa maziwa, anatoa maziwa mengi, angelikuwa amekaa vizuri na Yesu, hata angeita miungu yote yule mbaya wake kisingefanikiwa. Kwa sababu Bwana angekuwa ndio mlinzi wake. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Kuna mahali ukifika vizuri, ili neno linaishi kwako. Ukitambua nafasi yako, watakutumikia. Sio lazima uwe rais, sio lazima uwe waziri, sio lazima uwe mkuu fulani wa dola fulani. Wao wenyewe. Uliwahi kujiuliza mwenyewe nini unatakiwa ufanye? Kule Marekani wakigundua una kipaji fulani, haijalishi wewe ulikwenda tu kusoma kule na sio raia wa kule, watahakikisha kwa namna yote wanakupa uraia wa nchi yao. Na sio tu kukupa, kama ni mke watakupa mume na mwenye akili kama zako na zaidi. Kama ni mume watampa mke mwenye akili kama yeye na zaidi, ili wapate products nzuri zaidi. Na watatengewa, kuna mji maalum imetengwa kwa watu ambao wako wenye vipawa vya tofauti. Lakini sio Tanzania na Afrika, watakuroga, watakuua, watakufanyia fitina zote. Anaweza kuwa hata baba yako mzazi, hata mama yako, hata mume wako, hata mkeo, ndugu yako. Kile kipaji chako, kila kitu ambacho ndani yako atakiua. Lakini nataka nikupe siri, na sio tena siri, ni kwamba maarifa, kwamba tafuta sana kujua nini Mungu anataka kutoka kwako, ili kile ulicho nacho asiwepo kukupora wala kukunyang'anya. Na unaweza ukaanza na chumbani kwako, ndani ya nyumba yako unakoishi, ikaja sebuleni, ikaja mtaani, watu wanasemaje juu yako? Sio watu wa kanisa lako, sio watu wa dhehebu lako, sio watu wa dini yako, sio watu wa kabila lako, watu wa nje ya ukoo wako na kabila lako wanakuona kama nani? Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Kuna jinsi ya kukaa vizuri na Mungu ili Mungu akutumie. Maana yake ni kwamba kila shughuli utakayoianzisha itakuingizia fedha, itakupa heshima. Uliwahi kujiuliza wewe umewekwa hapa duniani kwa ajili ya kupita kusudi uende mbinguni? Umefanya nini ambacho kitaweka history kwenye maisha yako? Ni Nini ambacho kinamtambulisha Mungu uliye naye? Tulianza katika juma lililopita, majuma kadhaa yaliyopita kwamba wakujue Mungu wako wa kweli, si ndio? Sasa wanamjuaje nje yako wewe ambaye ni mwakilishi wake, balozi wake? Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, Mberoshi na Mthedari na Mtheashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Nchi, eneo unaloishi. Nchi, eneo unaloishi. Hapa sio swala umesoma shule ngapi duniani. Hapa sio sababu hiyo. Umetengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kuthubutu kufanya kitu unique, kitu cha kipekee tofauti na wengine? Hao hicho ulicho nacho unakifanya kimeweza kuleta utofauti gani na wengine wanaofanya the same biashara? Wenzako wanauza hivyo vitumbua, lakini vitumbua vyako kuna watu wanafunga safari. Kanunua vitumbua kwa mama fulani. Unadhani ni kwa nini? Ni kweli kwamba kuna wengine wanatumia nguvu za giza, lakini wewe unaweza kusema nataka nitumie jina la Yesu kuuza vitumbua na vitauzika. Wahenga walisema chema cha jiuza, kibaya cha jitangaza, chajitembeza. Mimi mzuri hivi. Hauna haja hata matangazo. Watu wataona, watavutiwa tu. But there is a cost, kuna gharama. Kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kukutana na baadhi ya watumishi wakinioji maswali. Alisa, hii Biblia unaosoma ndio ile nyingine? Nikamwambia ndio hii ambayo tunasoma wote. Wengine wakasema hujaenda kusoma vitu kama hivi. Nimesomea vyote, vyuo vyote mnavyotaka, ukasomea hiki, sio teolojia, sio ukasomea nini, nimemaliza, nimesoma huko, nimetoka huko. Hii ya juzi ni nyingine, nimeshapita nyingi tu. Kwamba labda kuna kitu kitapungua ama kuna kitu kitaongezeka. Sikatai kuna vitu ongezeka, kuna ambavyo sivihitaji. Lakini mimi najua kwamba Yesu anayetufundisha ndiye anayetuwezesha kufanya vitu vya kipekee. Na ndio maana wale ambao tunakaa nao karibu huwa nikiwasimulia, Alisa, nina mipango hii na mipango, unaona kama chizi. Unaweza kufanya hivi? Huyu alianza aliwezaje? Mimi najiulizaga kwanza, mwalimu wa kwanza alifundishwa na nani? Huyu mtu wa kwanza aliyefanikiwa alifanikiwaje? Ndio cha kuangalia zaidi. Ni lazima ufanikiwe kupitia nguvu za giza? Hapana, kuna nguvu zingine ambazo zinazidi nguvu za giza. Na nani? Ni za nuruni tu. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, na wao wote waliokudharau watajinamisha hata nyao za miguu yako. Kuna kiwango utafika, waliokubeza na kukutukana watakuja kwako wakikusujudia, wakisema hapana, mpendwa, mtumishi, mheshimiwa, majina makubwa. Nyumbani ulikuwa unaitwa kwa jina lako la kwanza, Lista, hawataita, utasema baba, mwanangu. Ukishaanza kusikia wao unaitwa mama, binti anaitwa na mama yake mama, kuna kitu pale. Binti yangu pale aleta chuoni alikuwa anasoma, kuna chuo alikuwa anasoma hapo, anasoma, wanamwambia lady. Amisa sio anakataa. Bibi anakataa kuitwa bibi. Sasa yeye anafikiri ni yule bibi wa kizee. Hajajua wameona ulicho nacho kina upekee sana. Bibi heshima, sio ya nasa, sio lugha mbaya. Wameona kuna utukufu mkubwa. Kwa sababu wengine nisha kuongea kusema huyu binti yenu, yani kwa jinsi anavyo upeo wake wa ufahamu anazidi hata watu ambao tumewahi kuwafundisha, yani ana kitu cha tofauti. Na maana waliona upekee.
Sema kwa muda mfupi ameweza kufanya vitu vikubwa, ana vitu vya kipekee. Na hasa akitulia, akiacha ile utoto wa kuchanga kupitiliza, lakini akitulia anafanya vitu vikubwa. Tatizo hujui. Alafu usiposhangaa unakuja kugundua kwamba ulikuwa na kitu cha kipekee, ushafikia umri wa mzee Msafiri. Unakuta ushachelewa. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Nachukua tu mfano kwa mzee Msafiri hapo. Si unaona kwenye kichwa chake kishabadilika chote kimekuwa cheupe. Hivi nilikuwa siku moja alikuwa alishuhudia kitu kimoja, nilishangaa nikacheka kidogo, lakini sio vizuri. Akasema kwa miaka 16 sijui ngapi, 16 uchoraji. Nimekaa nacho tu uchoraji, sijawahi kutumia. Amekuja hapa Gombo ndo akatuchorea mabango na nini. Kumbe na kipaji kikubwa cha miaka, amesomea miaka mingi, baada ya kukisomea kikakaa kabatini. Akaanza kikakaa kabatini, kikaa kwenye freezer, kikagandishwa kabisa. Unachukua pilau afu unaweka kwenye freezer. Si unataka Emmanuel, unataka utoe nini kule? Usinione hivi mimi zone mimi nilishawahi kufanya. Nikachukua pilau nikaweka kwenye freezer. Komesha nilipoweka ndizi mbivu, nilipokuja kuzitoa zote zimekuwa nyeusi, sijawahi kuona. Eti zipoe. Ndizi mbivu nikaweka kwenye freezer, kuja kutoa nyeusi zote. Zipo hapo haziliki yani, zimeiva zimepitiliza. Sasa mzee hapa Msafiri yeye elimu yake aliyojifunza ya sign writers aliiweka kwenye freezer, aja kuitoa Gombo si mwaka jana ikatolewa. Kitu ambacho kuna watu wanaishi kwa hiyo leo kabisa, ndani na nje ya nchi, wamefanikiwa kupitia uchoraji. Ina maana kiliibiwa kikafichwa, weka. Na kipindi wanakaa naongea na Aitan, kijana wangu, kijana wetu, ambia kijana Aitan, sasa hivi huwezi kunielewa baba yako, lakini kuna siku utakuja kunielewa. Kwa nini nakupeleka peleka kwenye kozi za, unaona kama za kijinga kijinga, na kama hazina faida leo, lakini hizo ni akiba, skills, akiba. Mimi hapa naongea Lista, sijui ni kazi gani ambayo sijui, sijui ni ujuzi gani naweza nikakaa mali, yani watoto wa mjini wanaita kiraka. Tena ukinialika kwenye kazi yako, nitakuangalia siku ya kwanza, ya pili, ukikuta usipoangalia na nishaichukua hiyo kazi. Alafu baadaye nakuwa bosi wako na kutuma wewe sasa kazi. Ndio nilivyo. Unauliza kwa vipi? Walimu walionifundisha mafundisho ya kiroho na waheshimu kwa nafasi yao, lakini naweza kusema kwamba ninavyo vitu ambavyo Mungu amenipa zaidi ya kile ambacho nilitoka nacho darasani au chuoni. Na imeandikwa kwenye Biblia, sio wa kwanza lista, unawazidi wakufunzi na wakuu, kimeandikwa. Hiyo namshukuru Mungu, sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Nilipotambua kile nilicho nacho, nikasema kwa ajili ya Bwana utukuzwe kwenye hiki. Sasa wewe sio unaishia wapi? Uking'ang'ania tu kujifunza kushona nguo tu cherehani peke yake, kesho utakuta wanakuambia China wanaleta nguo zilishashonwa kabisa. Sasa hivi kuna cherehani zimekuja, yani hata kama hujui kushona nguo inajishona yenyewe, nimeona kwenye mtandao. Unachukua nguo iliyopasuka unaweka kwenye, unachukua kimashine hata kama kirula, kama hii mic niliyoshika, unaweka pap, nguo inashonwa inavaa wenyewe. Hujaenda kujifunza kushona, ipo. Unacheza na dunia ilivyofika. Kwa hiyo jifunze kitu kingine zaidi, kuwa na uthubutu. Kama utabaki kwenye hiyo kushona nguo, basi boresha uwezo. Namuona pale Emmanuel akiona duka la dawa limenuna, anaenda kuchukua cherehani, anapiga piga, anashona shona nguo mbili, anaondoka zake. Siku nyingine tukamwambia sasa tukupeleke kwenda kupima macho, naye kaanza kupiga piga macho. Kwani hii inaitwa lenzi namba gani? Hii inafanyaje na nini? Naye anataka naye awe daktari wa macho sasa. Na akikaa muda mfupi, kwa sababu kichwa chake chepesi, naye anaanza kuwa daktari wa macho. Ndio maisha yanavyotaka. Sio unakuwa na kitu kimoja tu. Unaingilia mlango huu, ukifungwa unafia humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwani kama kutupa ujasiriamali sijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israel. Unaitwa mji wa nini? Wa Bwana. Lakini kuna gharama.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama lazima ulipe, sio kitu rahisi. Unasemaje? Kuna gharama hiyo, ndio wengi wanaikimbia. Unataka kuwa mtu fulani, kuna vitu fulani utatakiwa uviache, kuna aina ya vyakula utakatazwa kula, kuna aina ya vinywaji utakatazwa kula, kuna aina ya mavazi utakatazwa kuvaa, kuna jinsi ambayo utatakiwa uishi. Nawaambia hata vijana ambao tuko nao kwenye kanisa hili kwamba wanataka kuwa watumishi, nawaambia kuna mavazi unataka usitake, itabidi ubadilike kuvaa. La, ukiendelea kuvaa hakuna mtu atakaye kuheshimu kama mtumishi wa Mungu. Tuna tofauti hata kuongea, hata kufanya vitu vyetu. Umeona kuna mtu mmoja kapata nafasi ya ubunge kwenye bunge iliyopita, kufika kule hapa jina lake anaweka na majina yake AKA ya kibandia, akamwambia wewe futa hilo jina lako, anza majina yako uliyoandikisha kwenye tunajua ile ubatizo na mimi si naitwa nini wana nini nani, haya takiwa hayo. Kishafika kule kila kitu unaacha. Kwa mimi si naitwa pikipiki, pikipiki haitakiwi huko, ndio jina lako. Ile jina lako, taja majina yako uliobatizwa, ulioandikishwa shuleni na nini kwenye fomu ndio inatakiwa. Kwa hiyo katika hiyo hata kwenye Biblia kuna mahali wanasema kwamba yani mtu anataka kuwa mshindi lazima aache aina fulani ya vyakula, mavazi, kuna taratibu ambayo inabidi ujinyime ili uweze kufikia kile wango ambalo Mungu anataka ufikie. Mathayo sura 16. Mathayo sura 16, sura 16, Mathayo sura 16 mstari ule wa 18 na 19. Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 18 na 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa pia mbinguni. Ngoja nirudi taratibu. Nami nakuambia wewe ndiyo Petro. Kati ya wanafunzi wa Yesu sumbufu namba moja alikuwa ni Petro. Lakini tunaona hapa pia ameandika juu ya mwamba huu. Nimuulize labda John bana, eti unawezaje kujenga nyumba juu ya mwamba? Kwa sababu mwamba ni zaidi ya kijiwe, ni jiwe kubwa jabali, afu unaambiwa ujenge. Sasa unachimbaje msingi juu ya mwamba? Wewe kujiuliza hiyo. Eti Aitan. Aitan alikuwa anaomba mpaka macho yamekuwa mekundu. Juu ya mwamba unachimbaje msingi pale? Kwa sababu nyumba zinatakiwa kuwa na msingi. Kwa hiyo kuna kazi ya kuupasua ule mwamba afu ujenge msingi, nyumba ipande hapo juu. Sasa ule mwamba hatujui umefika kiwango gani chini, kutoka chini. Bahati nzuri mimi nimepita kwenye maeneo ya miamba, nimeona kule Kagera Bukoba, nimeona kule Simanjiro nilipokuwa nachimba Tanzanite miaka ile. Miamba ni mawe magumu sana, mengine yako kama chuma. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tunajaribu kuangalia huu mwamba ni upi. Hapa ameanza na neno Petro, ameanza na jina Ane, Anie, juu yako nitaujenga. Kumbe wewe ni mwamba mgumu, mgumu sana, lakini anasema nitalijenga kanisa langu. Tafsiri nyingine inajaribu kusaidia wewe na taaluma yako ya ujenzi hauwezi kujenga, ila mruhusu Yesu Kristo na Mungu Baba yako. Wewe ni mgumu. Kuna mahali Yesu anasema sitaenda na nyinyi watu wenye roho ngumu, wabishi. Musa huyo, mioyo migumu ya mawe, Wagumu kuelewa, wagumu kueleza. Kwa hiyo anayeweza kujenga juu ya mwamba, architect anayeweza kujenga pale ama mhandisi, engineer anayeweza kukujenga wewe. Pasipo Yesu Kristo, kuhani halisi hawezi, mtume na nabii hawezi, mwinjilisti hawezi, mchungaji hawezi, kiongozi yote wa dola dunia hii hawezi. Mpe nafasi Yesu Kristo mwenyewe ajenge kanisa lake juu yako. Yeye ndiye anajua aina ya nondo au tindo au sururu atakayetumia au mashine ya kudrill huo mwamba mgumu ili aweze kuanza na tofali la kwanza, ama ni kokoto ama ni nondo zinaanza huko chini, sijui wajenzi wanajua, alafu ndio ipande lile jengo linaitwa kanisa. Ukishamruhusu yeye, ile milango ya kuzimu haitaweza kukushinda kwa namna yoyote. Haleluya. Kama hapo hujaelewa, basi tia ndimu kwenye miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Kwamba mpe nafasi Yesu Kristo, mwambie mimi ni mwamba mgumu halisi, mgumu kweli kweli. Hakuna fundi, hakuna mwandishi anaweza kujenga hapa, ila wewe mwenyewe fundi stadi. Yesu, huu mwili wangu ni mwamba mgumu, wewe ndio unijenge, unataka niweje? Ukishamruhusu, milango yote ya kuzimu, ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa haitaweza kukushinda. Makonde wanasema chidachi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa Roho wa Mungu anayetufundisha leo akikuwezesha kujitambua, unaweza kuishi maisha yanayoishi labda chura, kwenye maji yupo, nchi kavu yupo, na kuna mwingine mpaka kwenye miti anapanda. Kwamba hali yoyote uliyoikuta utakayokutana katikati ya maisha yako haitazuia wakuu wa dunia kukuletea utajiri wao, wakiambatana na walio nyuma yao. Ni kujitambua tu. Mpe nafasi Yesu Kristo katika maisha yako kivyote, kuanzia leo, kuanzia sasa. Usijali kabila lako, ukoo wako, elimu yako, jinsia yako, umbo lako au kimo chako. Watu wamesema mangapi katika maisha yako, hata kama uko huo umri wa mzee Msafiri. Kwanza mzee Msafiri akikutana na kina Adamu anaitwa dogo, vipi wewe? Adamu alipiga miaka 900 na kitu, mzee Msafiri anatafuta 76, 77. Anaambia wewe dogo vipi? Musa miaka 80 anaanza kupiga injili. Bado hujachelewa. Yaani unaitwa kijana. Anaambia brother dogo vipi? Kwa bado nafasi ipo. Bado ipo. Musa ameanza kuhubiri, kufanya kazi ya ukombozi akiwa na miaka 80. Kwa hiyo hujachelewa. Ibrahim anapata mtoto wa kwanza akiwa na miaka mingapi? Nani anakumbuka? 100, mke wake na miaka 90. Bado. Unajuaje katika hizi dakika za lala salama ukikaa vizuri unashangaa watu unapata bao la ushindi na unafunga kitabu na ukurasa unabaki unashangilia. Amen. Nimemsikia mzee Msafiri akasema amen. Na hiyo hivyo. Yaani kikubwa mimi nilipokuwa nikiugua nikienda hospitali namuuliza daktari chanzo hasa cha huu ugonjwa kwangu ni nini, ili kesho nisirudi hapo manake. Kumbe nilikuwa sijui, daktari alikuwa hataki kuniambia, ila anajua akiniambia kesho sitakuwa siendi, atakuwa aingize hela yake. Sasa kama nisipoumwa kesho atamhudumia nani?
Lakini kwa nawasumbua tangu utoto. Hivi ugonjwa unasababishwa na nini? Hiki na hiki. Ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo natakiwa kufanya nini? Ili nisije tena hapo hospitali, naanza kufuata masharti ya daktari. Sasa nikakuta kuna daktari bingwa, madaktari bingwa anaitwa Yesu. Aliniambia katika Mathayo 8:17, ili itimie neno la nabii Isaya, mwenyewe alichukua udhaifu wetu, weakness, akachukua magonjwa yetu, disease. Kwa ukishajua umepona. Kwa hiyo ugonjwa unakuwa kwako ni bye bye. Kapita corona kaondoka, anakuja nani sasa? Mercedes Benz atapita pia. Maana corona ni gari, kama ulikuwa hujui, ugonjwa. Kila ugonjwa utakao utapita. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kumbe bila Yesu kujenga kwenye huo mwamba huwezi kupewa ufunguo. Si ndio aitani? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu Kristo asipokuwa ndio mjenzi wa kwanza kujenga kwenye huo mwili, hawezi kukupa funguo za ufalme wa mbinguni. Mtumishi, umeomba dakika 5 hata 5 zijafika, huyu mtu amefunguka na amepona. Umefanyaje? Si nimemruhusu Yesu ajenge kwenye huo mwili. Kwa hiyo sio mimi ninayeponya wala kufanya miujiza, ni Yesu Kristo yeye yule anaendelea kufanya. Mimi natamka tu. Ngoja. Nami nitakupa wewe. Kuna hapo wewe ni nani? Eti wewe ni nani? Kuna mtu anaitwa wewe hapo? Kuna mtu anaitwa wewe? Wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Hali ya ufukara, hali ya umaskini, hali ya maradhi, hali ya kutokustawi, hali ya kuwa hiki na kile na kile, unasema nafunga hapa duniani. Ukishafunga na mbinguni imefungwa, kwa haitaletwa tena kwako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako. Maisha yako yatakuwa ya tofauti na ya kipekee, na watu watakushangaa. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo ukijifungulia baraka zitakuja maadamu tu Yesu amejenga juu ya mwamba juu yako. Don't you understand? Unielewi bado eh? Yaani haijalishi how old are you, una umri gani, Yesu anaweza kufanya katikati ya familia zako. Na sijui kuna watu wanasema, nataka tu wanijue mtaani huu, mtaa huu wanijue mtaa. Kuna kabila letu fulani linasemaga mtaa huu atanijua, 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 atanikoma. Kapata shilingi zake mbili tatu, anafanya vituko vyote. Yaani hapo tu ushaikuona mbwa. Mbwa anaweza akafukua fukua hapa akazunguka afu anaenda kukaa alikofukia aende kukaa. Fukua fukua na kwa mwili peke anakalia tu starehe ambayo kalia mke wake mwenyewe. Kamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wewe mchungaji Alisa anaga kazi anachunguzaga paka wanyama. Kuna leo na kaa ujifunze, kuna vitu viko vya kujifunza kwao. Kwa hiyo hapa mama Febu hapa anafuga sijui kuku au kuku wake ametotoa vifaranga labda 10, 20, alafu anaenda pale sasa hiyo anachukua kimoja anaendelea kukishika mkono, sijui kama mama yake atamwacha. Kuku mwenyewe anamfuga na anamlisha. Yule mama anampa, sichukue mtoto wangu, lakini mimi ndo naikulisha. Yaani hakuamini kuhusiana na mtoto wake. Yaani mtoto wake anataka amlee yeye mwenyewe. Sasa na wewe Mungu anataka akulee yeye mwenyewe. Ndio maana anakukataza makatazo mengi, wewe umuelewi tu. Hatajaelewa. Mungu ukiwa anakupenda kuna vitu anakukataza, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye.
Na ninapoongea na wewe hapa namaanisha hivi kwamba binadamu yeyote anayefahamu neno la Mungu akaliishi hawezi kuikosa mbingu. Lakini sio tu mbingu, atafanikiwa kuanzia hapa mpaka milele daima. Jeriu anyelewi, wamelala. Hili somo gumu, rahisi sana. Hivi leo ukifahamu Roho wa Mungu anasemaje kuhusiana na mji wa Bwana. Mji wa Bwana. Sijasema mji wa Kisangara juu au kule Marangu Mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Mji ni wewe. Haijalishi Peter, Pamiki, sio nani, maisha yako, ndoto zako na maono yako unaona kama yalikuwa yamewekwa kwenye freezer, Yesu anayatoa afu yanayeyuka, yanaanza kupenya na kufanya mafanikio. Nasema okay, inawezekana, inawezekana. Ila iko gharama, iko gharama, iko gharama ya kuingia, kujikana nafsi yako, kujitwika msalaba, kumfuata yeye siku zote, kukubali kuacha baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kikubwa ni binadamu ana vitu vitatu: nafsi, roho na mwili. Itunze sana nafsi yako, tunze sana roho yako, tunza sana mwili wako, ili Yesu aweze kujenga kwenye mwili wako. Kale nalitembea, Yesu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hii Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa ni Yesu alinunua kwa damu yake mwenyewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Yesu ndio amenunua kwa damu yake mwenyewe na akatuweka kumiliki na kutawala juu ya nchi. Naongea na wewe mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, yale ambayo nimeshafundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninahitaji kuanza kuyaishi na kuwaonyesha kwa mfano. Baada ya kuona unawapa wanafunzi wakafanye masomo hayo kwa vitendo, wanaogopa kufanya, wanaona kama haiwezekani. Lakini kwangu mimi ninayemtumikia, ninaamini yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kale nalitembea akili zake Aitan. Rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake na akili yake. Achia ufahamu wake na akili yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nikisema 1 2 3 tunaenda kwa pamoja, sawa? Unasema Aitan njoo. Sawa? Fahamu yake njoo. Kwa jina la Yesu, sawa? 1 2 3.
Aitani njoo.
Nimekula mlenda. Njoo kwa jina la Yesu. Paza sauti yako kama vile yani umeona kitu cha ajabu cha hatari, si ndio? 1 2 3.
Aitani njoo.
Kwa jina la Yesu njoo.
Kwa jina la Yesu.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Fahamu zako njoo.
Kwa jina la Yesu.
Rudisha akili yake, rudisha kichwa chake, rudisha ukuu wake. Bwana wa majeshi, rudi juu yake. Kichwa cha Aitan ni Kristo, kwa jina la Yesu. Kichwa chote cha bandia kilicho juu yake, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ngoja. Mama Aitan, piga magoti pembeni yake. Neema njoo na Emanuela. Siko na hii naona kuna connection hapo.
Mshike kichwa, mpite kule, mshike kichwa mama. Lakini tu mikononi kwenye kichwa chake. Tulia, tulieni tu. Sema karibu Roho Mtakatifu. Tuseme tu karibu Roho Mtakatifu, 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 ujidhihirishe uwepo wako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Yeah. Wewe njoo upande uchukue shuti ya huku juu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mume wake. Ee Bwana, kichwa chochote ambacho sio halali kilichopo kati ya wapendwa hawa waliopiga magoti mbele zako Yesu Kristo, kiondolewe sasa, kiondolewe sasa, kiondolewe sasa, kiondolewe sasa, kiondolewe sasa, kiondolewe sasa. Endelea kuomba, usiache, endelea.
Kiondolewe sasa, kiondolewe sasa. Kitu chochote kile ambacho kiko ndani ya
Kichwa chochote cha kigeni, kichwa chochote cha kigeni, kichwa chochote cha kigeni, kichwa chochote, kichwa chochote, kichwa chochote, kichwa chochote, kichwa chochote cha kigeni. Bwana mwingine yoyote, Bwana mwingine yoyote, Bwana mwingine yoyote, moto kwa jina la Yesu. Tunakata, tunang'oa kwa Yeremia 1:10, tunaondosha, tunaondosha, tunaondosha Bwana mwingine yoyote aliyekaa ndani yao, aliyeketi juu yao leo. Omba, omba, usiache kuomba, omba hata kama nyamaza kuomba, omba, omba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye, kwa mamlaka ya jina la Yesu, rudisha ufahamu wao, rudisha akili yao. Kristo ukae juu yao, Kristo ukae juu yao, Kristo ukae juu yao, Kristo ukae juu yao. Leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunarudisha ufahamu, tunarudisha fahamu, tunarudisha fahamu. Malango yao yalikuwa yamefungwa yafunguliwe sasa. Malango yao yalikuwa yamefungwa yafunguliwe sasa. Malango yao yalikuwa yamefungwa yafunguliwe sasa. Malango yalikuwa yamefungwa, Holy Ghost fire, moto Roho Mtakatifu, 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 moto Roho Mtakatifu juu yao, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Omba Baba kwenye
Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa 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 jina la Yesu Kristo, kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye ma internet, kwenye ma Facebook, kwenye ma Twitter, kwenye makaburi, kwenye njia panda, kokote, kwenye bahari, kwenye anga la kwanza, anga la pili, la tatu, la sita, saba, popote ulikochukuliwa, rudisha nafsi zao, rudisha roho zao, rudisha zao kwa jina la Yesu Kristo, fahamu zao, akili zao, hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa. Kila ufahamu ulioibiwa urudishwe, kila akili iliyochukuliwa irudishwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire, moto wa Roho Mtakatifu, endelea kuomba, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Yesu kwenye nafsi zao, moto wa Yesu kwenye nafsi zao, moto wa Yesu kwenye
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu naita fahamu zao, naita fahamu zao, kwa damu ya Yesu naita fahamu zao, naita fahamu zao,
Rudisha kile ambacho umeiba, rudisha kile ambacho umeiba, kile alichoiba adui, kile alichochukua hiyo kwa halali, hiyo kwa hila. Leo, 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 leo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza toka. Nguvu zote za ulimwengu wa giza, nguvu zote za ulimwengu wa roho wa giza ziondoke. Falme zote za giza, mamlaka zote za giza, walikozikwa kwenye makaburi, walikozikwa kwenye ile teneti, walikozikwa, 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 walikozikwa kwa glory, walikozika fahamu zao, walikozikwa kwa glory finally mtu komba, kwa jina siku walikozikwa nafsi zao, roho zao na miili yao, walikozikwa pale Burari, walikozikwa nafsi zao zikafufuke, na uzao ukakombolewe, na uzao ukakombolewe, na uzao ukakombolewe, ardhi ikawatapike na kuwatoa walikokuwa wamefungwa, walikokuwa wamefungwa, walikokuwa wamefungwa, sio baadaye bali saa hii. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Tunaomba rehema juu ya nafsi na roho zao na miili yao kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi zao, roho zao, miili yao, fahamu zao, akili zao, rudisha, fungua fahamu zao, fungua akili zao leo kwa jina la Yesu Kristo, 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 leo kwa jina la Yesu Kristo.
Rudisha, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Rudisha kila kitu chao, elimu zao, vipawa vyao, fahamu zao, akili zao. Toa kwenye mashimo, kwenye makabati, kwenye mapango, kokote ulikopelekwa katika ufalme nje ya ufalme. Kumbuka, kumbuka Yesu Kristo, damu na kondoo, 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 kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo. Nguvu za giza, achia fahamu zao, achia fahamu zao za mamlaka zote ulizoshikilia, haijalishi kihalali au kimagendo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, jina kuu linalopita majina yote, mfalme wasiotetemeshwa, mamlaka yako, kiti chako cha enzi kiketi ndani yao. Rudisha utukufu wa Bwana ulioibiwa ndani yao, sio baadaye bali saa hii. Bwana ukawajaze nguvu mpya, ukawajaze nguvu mpya, wakaruke kama tai, ukawajaze nguvu mpya, wakakimbie kama kulungu, miguu yao ikawa mepesi katika kufuatia yale ya Kristo leo wala si baadaye, katika jina la Kristo. Kokote ulikochukuliwa, kokote kokote, kwenye anga la kwanza, anga la pili, tano, la tano, saba, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye kote ulikopelekwa mateka, walikochukua fahamu zao, akili zao, nyota zao, vipawa vyao, karama zao, haki yao ya kuishi, haki yao ya kufanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo,
kwa moto wa Roho Mtakatifu, vyovyote vile
katika jina la Yesu. Mungu unayetenda tenda, fungua fahamu, fungua akili, fungua fahamu, fungua akili, fungua fahamu zao. Nuru ya Kristo ingie anga la kwanza, anga la pili, tatu, nne, saba, na fungua leo hii Kumbukumbu la Torati 9:1-3. Yesu Kristo, Yeremia 23:29, neno lako ni kama moto na ni kama nyundo, vunja vunja na kubomoa madhabahu zote za uovu, mamlaka zote za giza dhidi yao, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, tembea na kulamba, teketeza kazi za shetani, kazi za ibilisi, kazi za mizimu, za kiukoo, za kikabila, za kijamaa, za kitaifa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uwashike kwa mkono wako wa kuume hodari wenye nguvu. Naomba rehema juu yao, naomba msamaha juu yao, naomba Bwana uwasamehe na kuwaponya na kuwafungua kutoka katika kila kifungo, kutoka katika kila nira, kwa jina la Yesu Kristo. Hatuzungumzii baadaye, bali kuanzia saa hii nuru ya Kristo ikang'are juu yao, katika jina la Mwokozi, katika damu ya Mwana-Kondoo, katika kila kiungo chao, katika kila mahali walikochukua nywele zao, kwa kila mahali walikochukua nguo zao, walichukua viatu vyao, walichochukua chochote kinachohusu katika maisha yao, vinarejeshwa, vinarudishwa, vinarejeshwa, vinarudishwa, vinarejeshwa, vinarudishwa, katika jina la Yesu. Hatuzungumzii baadaye. Saa hii nafsi zao zinakombolewa, zinakuwa hai, roho zao na miili yao, fahamu zao, akili zao, uweza wao, vitu vya thamani ambavyo viliibiwa kwenye fahamu zao kupitia marafiki wenye jamaa, kwa ulimwengu wa roho ya nafsi ya giza, leo wanakombolewa, roho zao zinarudishwa tena, fahamu zao zinarudishwa tena kwa jina la Yesu Kristo, kutoka kule kwa waganga na wanajimu na wasoma nyota na teknolojia ya dunia hii, walikochukua vipawa vyao kupitia chochote, virejeshwe sasa, virejeshwe sasa, virejeshwe sasa kwa jina la Yesu Kristo.
vinarudi.
Yohana 14:12, Yohana 14:13, Yohana 14:14. Leo hii Marko 11:23-24, dhidi ya nafsi zao walichoibiwa vinarejeshwa leo. Yeremia 22:3, Yeremia 22:3. Sio baadaye bali sasa, kwa jina la Mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Naishi leo yatafunguliwa, yatafunguliwa kwa funguo za ufalme wa mbinguni alizonipa Bwana Yesu. Nimeruhusu Bwana Yesu Kristo ajenge kanisa lake juu ya mwamba huu, juu yangu sasa, juu yangu sasa, na kuondoa kila ambacho Yesu Kristo hakuweka ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya kabila langu, ndani ya jamaa yangu, ndani ya taifa langu, kwa jina la Yesu Kristo natamka saa hii ndani ya jinsia yangu, ndani ya umri wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Ninatamka saa hii malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku, ili Bwana aruhusu watu na falme zao walete utajiri wao katika maisha yangu, mahali naishi, mahali nafanya shughuli zangu, mimi na uzao wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, malango ya kuzimu hayatanishinda, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila milango ya kuzimu iliyokuwa inapitisha mambo mabaya, ndoto mbaya, hali mbaya ya kimaisha, kukosa amani, faraka, fitina, uzushi, matendo mabaya ya mwili. Leo hii yale malango nafunga leo kwa funguo za ufalme mbinguni, kwa Mathayo sura ya 16 aya ya 18 na ya 19. Kwa jina la Yesu Kristo natangazia ya kwamba kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, kwenye jamaa yangu, kwenye taifa langu, kwenye bara langu, mahali naishi, ya kwamba malango ya kuzimu hayatanishinda, milango ya kuzimu haitanishinda, milango ya kuzimu haitanishinda, milango ya Lumumba haitanishinda, milango ya Muheza, Kidimu, Mkombozi, Muheza, Pangani, Maili Moja, Kibaha, milango ya taifa langu la Tanzania haitanishinda, milango yake kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza saa hii, majira haya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Kristo lililo hai halitadondoka bure. Natangaza leo, natangaza leo tarehe ya 16, siku ya 16 ya mwezi wa 11 Novemba 2025, ninachomoka, ninatoka walikokuwa wamenifungia, walikokuwa wamenidhibiti, sitaendelea kuwa huko. Walikokuwa wameiteka nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu, walikokuwa wameiba fahamu zangu, akili zangu, kwa jina la Yesu Kristo leo zinarejeshwa, leo vinarejeshwa kila utajiri na mali na nguvu yangu ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli, nguvu ya kukesha, nguvu ya kumtafuta Bwana kwa bidii iliyokuwa imeibiwa leo inarejeshwa, leo inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Kristo natangaza leo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, tano, sita, saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwenye bahari ya Hindi, kwenye bahari ya Pasifiki, kwenye bahari ya Mediterranean, ninapambana na kushinda kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kila falme za mamlaka ya giza, kila malkia ya pwani alikonikamatia, Queen of Coast, malkia wa pwani, achia hatima maisha yangu, achia maisha yangu, roho ya kuzongazonga, roho ya kuiba muda wangu, roho ya kupora nafasi yangu, rejesha kwa jina la Yesu Kristo. Malkia wa mbingu, uliyeleta mavazi ya kishetani ukanikamata kwao, yamenilemea, yamenisonga, yameniweka mbali na Bwana wangu Yesu Kristo, ukakaa juu ya kichwa changu badala ya Bwana. Nadai leo, rudisha kichwa changu ni Bwana Yesu Kristo, kichwa changu ulichoiba rudisha sasa. Ninakataa hatima maisha yangu, rudisha nyao za miguu yangu, rudisha utayari wangu. Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu. Pray, pray, omba, omba. Ninakataa kile ambacho niliota kinaonyesha kufa, kufa, kutokuzaa, kutokustawi, kurudishwa shuleni, kuona maisha ya zamani vijijini, kuwaona wafu waliokufa, ninacheka nao, ninakula nao. Ninakataa hiyo hali ya kwamba mimi sio miongoni mwa wafu, wala mauti iliyowaua haitaniua, kwa kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, alinikomboa lista kwa damu yake ya thamani, akaninua kwa Ufunuo sura 5 mstari wa 9 10, akaniweka juu ya nchi nipate kumiliki, yani kutawala. Ninadai haki yangu ya kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Sitakufa bali nitaishi na kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Gombo Maranatha Church haitakufa bali itaishi kwa neno la Kristo ali hai. Natangaza leo taifa langu halitakufa, Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Ninadai haki ya kuishi, haki ya kutawala na kumiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya taifa langu la Tanzania hayatafungwa, ili utajiri wa mataifa uje na wafalme wao wakiongozwa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza saa hii A1 Solution, natangaza saa hii kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza juu yangu elimu, vipawa na karama ambazo adui aliiba, rudisha.
Kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, kwa nguvu ya damu mwana kondoo, Lumumba Kidimu, mkombozi muweza Kibaha mjini, mkoa wa Pwani, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuzongazonga iniachie. Saa 27 mstari wa kwanza, kwa jina la Yesu Kristo, hautazonga ndoa yangu, hautazonga watoto wangu, hautazonga huduma hii, hautazonga kanisa hili, hautazonga mtaa huu, haitakuwa huu mji ni kisiwa kwamba hautafikika tena. Kwa jina la Yesu Kristo utastawi na kufanikiwa kila itwapo leo kwa baraka za Bwana, wala sio baraka za maruhani, wala sio baraka za vinyamkela, wala sio baraka za wanajimu, wala sio baraka za mizimu na wachawi. Natamka leo, wala sio roho za mpinga Kristo. Tunaharibu na kuharibu kila kazi ya 555, 666, 777, 888, 999, 111, 333. Tunaharibu falme zao, mamlaka zao, anga la kwanza, anga la pili, la tatu, la tano, la saba, kwa jina la Yesu Kristo. Novemba to December, roho za marakana, marakana mazaga, naharibu kazi zao. Pepo makata, pepo maimuna, naharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa majini sharifu, kwa jina la Yesu Kristo, naharibu nguvu zao, kuzimu yote, majini 99 naharibu kwa jina la Yesu Kristo, nikiakanyaga kwa Luka 10:19, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, akiwamo Lucifer, na haribu kazi zake. Roho za mpinga Kristo, roho za kufa kufa, roho za kuzama poza, na zishinda kwa jina la Yesu Kristo. Malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku alisa, kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, waliokuwa wakinitesa na kunionea wataanguka mbele zangu kwa magoti, wakisujudu na kusema, huu ni mji wa Bwana, Alisa ni mji wa Bwana, Lumumba ni mji wa Bwana, Kidimu ni mji wa Bwana, Muheza ni mji wa Bwana. Natamka leo mkoa wa Pwani ni mji wa Bwana, Tanzania ni mji wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Afrika ni mji wa Bwana, Amerika ya Kati ni mji wa Bwana, Amerika ya Kusini ni mji wa Bwana, Latin America ni mji wa Bwana, Australia ni mji wa Bwana. Ayo leo leo leo, Ulaya yote, Asia yote, mabara yote saba, leo kwenye bahari ya Hindi, kwenye bahari ya Pacific, kwenye bahari ya Mediterranean, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, usinyamaze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anga la kwanza, anga la pili, la tatu, la saba, anga linahubiri habari njema ya wokovu na ukombozi kwenye magereza yote, kwenye mahabusu yote, kwenye mahakama zote, kwenye vyombo vyote vya dola, kwenye vyombo vyote vya usafiri, kwenye wizara zote, kwenye taasisi zote, kwenye ikulu zote za dunia, kwa wakuu wote wa dunia, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye taasisi zote, kwenye vyama vyote, kwenye madhehebu yote, kwenye dini zote, kwenye kila kinachoitwa mwanadamu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rudisha hatima zetu, rudisha hatima zetu, rudisha nyota zetu, afya zetu, uzima wetu, kwa jina la Yesu Kristo, ustawi wetu, kwenye mifugo yetu, kwenye mashamba yetu, kwenye viwanda vyetu, kwenye makampuni yetu, kwenye kila ambacho Baba ametubarikia, kwenye ndoa zetu, kwenye elimu zetu, kwenye vipawa vyetu, kwenye karama zetu, kwenye uchungaji, kwenye utume, kwenye unabii, kwenye uinjilisti, kwenye ukuhani, katika jina la Yesu Kristo, kila kilichoibiwa, kila kilichotezwa, kila kilichoporwa, kila kilichotekwa kinarejeshwa, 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 kinarejeshwa. Gombo Maranatha Church kinarejeshwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote za wiki kwa jina la Yesu Kristo, siku zote za juma, tarehe 1 hadi 31 kwa jina la Yesu Kristo, 30 kwa jina la Yesu Kristo, Novemba, Disemba up to January, katika jina la Yesu Kristo, vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyoporwa vinarejeshwa, vyote vilivyouawa vinafanywa, vinauishwa kuwa hai, kuwa hai, kuwa hai, kuwa hai. Malango ya kuzimu, milango ya kuzimu haitatushinda. Tunafungua milango ya mbinguni hapa duniani na juu mbinguni, Kristo akiwa ameketi pamoja nasi ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya miji yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu. Leo 16 Novemba, katika jina la Yesu Kristo, Novemba 16 kwa jina la Yesu Kristo, tarehe zote Novemba to December, kila rea, kila mipango na mikakati mibaya iliyopangwa na kuzimu haitatimia, haitatimia. Zaburi ya 33:8-12, shauri la Bwana litasimama milele. Kila mipango ya kuzimu ikashindwe, saa 7 7, saa 8 9 10, kwa jina la Yesu Kristo. Makusudi ya kuzimu yakaporomoshwe, yakaharibiwe kwenye mbalamwezi, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye sayari, kwenye vimondo, kwenye madhabahu zao, kwenye vilinge vyao, pasuka viungu vyao, nyungo zao, Magari yao ya vita, silaha zao, farasi wao, naye achukuliwe ndani yake. Pasua roho za mauti, roho za kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu hao Farao uliowashikilia, achia malkia wa mbingu, ewe Yezebeli, mama wa makahaba Babeli, achia nafsi zao, wakuu hao, wafanya biashara hao, wawekezaji hao, achia nafsi zao, achia watoto wale, wavulana kwa wasichana, achia nafsi zao, wanawake kwa wanaume, achia nafsi zao, watoto kwa wazee, achia nafsi zao, watumishi wale, katika jina la Yesu. Natangaza saa hii kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo, malango yawe wazi saa hii